Tuzungumze na Lina Yanga, yeye ni shabiki na mwanachama klabu Young Africans, lakini leo tuko katika tawi la Yanga Gerezani. Wana jambo lao hapo wanalifanya, na yeye ni mmoja ya viongozi katika tawi hili la Yanga Gerezani. Watueleze tu kile ambacho wamekiandaa kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, lakini pia tunafahamu klabu yao itaondoka usiku wa leo kuelekea kule nchini Nigeria kwenye mchezo wao wa robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Rivers United. Nini ambacho mashabiki wanazungumza? Lakini je, ameshapoa? Lina, habari yako?
Safi.
Mzima?
Mi mzima.
Lina, asalamu alaykum.
Asalamu alaikum.
Wa alaykum salam. Kwema?
Kwema kabisa.
Ndugu yangu vipi? Umepoa sasa hivi, machungu yameisha yale ya kipigo cha goli mbili?
Yameshaisha kwa sababu ni football nilikwambia, kwa hiyo huwezi kupingana na matokeo ya mpira. Anyway, yani tunapokea yote, kwa hiyo tuna focus kwenye mechi zinazokuja. Hatuwezi kusema yale machungu tuyang'ang'ania, hapana. Mpira ukishauelewa unajua jinsi ya kucontrol. Kwa wale watu ambao hawajaelewa nini maana ya mpira, hawezi kucontrol, ndio maana unakuta yani wanazimia, yani wanaongea kashfa mbaya kwenye timu zao zisipo perform siku ngapi zikifeli. Lakini sisi ni Young Africans, we are proud of our team na tutaendelea kusonga mbele kama kauli mbiu yetu inayosema daima mbele nyuma mwiko.
Lina, tueleze leo hapa kama wana Yanga wa tawi la Gerezani, kitu gani hasa mmekiandaa?
Sisi kama wanatawi wa Gerezani Kariakoo, hii ni iftari, yani tumewakaribisha. Nilisema hata before kwenye media nyingi nikasema tutawakaribisha tarehe 19 kwamba tutakuwa tuna jambo letu hapa Gerezani Kariakoo. Sisi ni watoto wa nini wa mjini, na jambo letu tukilipanga hakuna kinachoshindikana. Mimi kama afisa habari wa tawi la Gerezani Kariakoo tumeshirikiana na wenzetu kualika viongozi mbalimbali wa Yanga, naamini watakuwepo na watafika kwa wakati na muda sahihi iftari yetu itakapoenda kufanyika. Kwa hiyo nipende tu kuambia pole kwa ambao hawakusikia wito au wito haukuwafikia, lakini yote ni yote, which we are doing here ni Yanga. Hii neno Yanga lina thamani kubwa, maana limetukutanisha, ndo linatuunganisha. Isingekuwa ni Yanga, maybe haya Gerezani leo iftari hii nanili tafrija tusingeifanya. Isingekuwa ni Yanga tusingekuwa na matawi, sijui tawi la wapi tawi la wapi, lakini kwa kuwa neno moja Yanga lina thamani kubwa kwetu sisi, kwa hiyo ndio maana tunashirikiana na tumeamua kufanya shughuli hii kwa ajili ya kuendelea kuienzi Yanga yetu.
Bana, mna mchezo wa robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Mengi yamezungumzwa mara baada ya dabi, kapteni akaandika ujumbe kwenye Instagram. Kwanza ujumbe wa Kapteni Mwamnyeto mmeupokeaje?
Sisi tumeupokea vizuri kwa sababu unajua mtu anapojikwaa usitegemee kwamba utatembea tena ujikwae. Hata kuna ile kauli mbiu, msemo unasema kwa nini kipofu anatumia tochi? Ila hatumii tochi, anawamulikia wale wanaoona ili wasifanyeje, wasimkanyage. Kwa hiyo sasa na sisi hatuwezi kuwa tumetumbukia labda hii mechi ya Simba kufungwa ikatufanya kwamba tuonekane hatuna matokeo mazuri, but still sisi tumekuwa tukifanya vizuri misimu iliyopita. Kwa hiyo hii mechi sio matokeo yetu, lakini tunatarajia matokeo mchezo utakaoenda kufanyika kule Nigeria dhidi ya Rivers United ndio utaamua kila kitu. Kwa hiyo nipende tu kusema haya matokeo sio ya kufanyaje ya kutukatisha tamaa au ya kufanya jambo lolote ambalo yani litawakatisha tamaa mashabiki. Sisi ni Yanga, yani tunaenda na kauli mbiu, tunaenda mbele haturudi nyuma, yani hicho tunakikataa kabisa kabisa.
Wazi kauli ile imewariwaza mashabiki na tayari sasa mna focus na kitu kinachofuata.
Maana ukiwa mshabiki wa Young Africans utakiwa kuwa na mambo mengi, yani utakiwa kuwa na kashfa, maana mpira kama umeipenda Yanga hujashurutishwa, hauwezi kuikashifu timu yako kwa sababu umeipenda mwenyewe, hakuna aliye kuforce ufanye hivyo, lakini ni wewe mwenyewe. Sasa kwa nini hata wasingesema hizo kauli au viongozi wasingesema pole? Kama umeipenda Yanga na una mapenzi ya dhati, ni kama ukiwa na mpenzi. Yanga ni kama ukiwa na mpenzi. Kwa hiyo yule mpenzi hata wamsemee, yani kama unampenda, wewe unampenda tu hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo, ni kama Yanga. Sisi hata waiseme vibaya, sisi tuendelea kuipenda maana inatuunganisha. Yani kwa hiyo sina baya la kuisemea Young African. Yes.
We are going forward, we are focusing on another match. Na kile kitendo cha Profesa Nabi, yani alishikwa hasira akaanza kusema when you provoke me I will say all. Yani it was, yani nilisema alikuwa tempered, walimchokoza sana. Nikasema lakini hii ni kwa muda tu yanaisha. Namwamini ataenda kutuletea matokeo huko Nigeria.
Mnaenda Nigeria dhidi ya Rivers, kumbukumbu zinajieleza, waliwatoa hawa msimu uliopita. Vipi, ni kama vile mmekutana na mtu ambaye kuna kidonda alishakiweka kwenye mioyo yenu?
Unajua kipindi Rivers wanatupiga nje ndani kulikuwa kuna wachezaji kama akina Lomalisa, akina Shua Boy walikuwa hapo, Mayele alikuwa yupo. Yani tulikuwa kikosi chetu hakijawa vizuri, na ukifuatilia ndo ulikuwa msimu ambao hatuja hivyo, na tulikuwa ni msimu ambao hata makombe kama tulivyofululiza kuchukua yote msimu uliopita ilikuwa ni bado. Kwa hiyo naamini sasa hivi tuna kikosi kizuri Young Africans. Hiyo mechi ya Simba kufungwa isitole lini. I think tutaenda kupiga nao mechi FA. I believe mazuri yataenda kufanyaje, yataenda kutokea.
Wewe mnawataka tena Simba?
Tunawataka hao hao tuwaonyeshe kwamba ile ilikuwa ni bahati mbaya, kuteleza sio kuanguka.
Kweli na wewe mnawataka tena?
Tunawataka tena.
Unajua Lina, mtakutana nao fainali endapo watafuzu na nyinyi mtafuzu. Fainali ni Mkwakwani Tanga, unasema unawataka tena Simba. Mkwakwani pale Mgunda ni nyumbani kwake.
Yaani sawa ni Mgunda ni uwe ni nyumbani kwake au sio nyumbani kwake, lakini akilalamika na sisi tunalalamika, akiroga kama alivyo.
Kamati ya ulinzi na usalama, kamati ya ulinzi na usalama, popote mlipo tunawahitaji.
Unajua hii mechi ilikuwa full uchawi, yani I'm telling you ilikuwa full uchawi.
Kamati ya ulinzi na usalama, popote mlipo tunawahitaji.
Ndio nimeamini kwamba waga uchawi upo bwana, uchawi upo, I'm telling you this. Yani believe me or not, uchawi upo, amini hivyo. Wakiroga na sisi tutaroga. Yani watakavyofanya, wakiingia kinyume nyume na gari, sisi tutaruka tuingie uwanjani hivyo, ili mradi tufanyeje mechi ikamilike, tushinde.
Mnaamini kwamba Rivers mnawamudu nje ndani?
Tutawamudu. Inshallah tutaumudu.
Katibu wa kamati, katibu wa kamati,
Tutaiombea hii mechi katika iftari yetu hii tunayoenda kufanya. Tutamuomba Shehe aweze kuombea hiyo mechi ikawe, yani tuwapige nje ndani.
kamati ya ulinzi, kamati ya ulinzi tunawahitaji tafadhali.
Mungu abariki.
Muda umetaradadi.
Inshallah naamini Bwana atafanya maajabu yake.
Hakika
Uhakika.
ni mechi ngumu nyingine kwenye hatua hii ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Kiacha na zile za makundi.
Ni mechi ngumu sana, lakini na sisi tunaenda tumejipanga. Unajua maybe leo tungeshinda kwenye mechi ya Simba tungekuwa na ile tungejiwekea kwamba tunaenda kuwapiga, tungewadharau. Lakini kwa kuwa tumeshindwa, lazima hapa tutafocus ili tushinde, tumwaibishe yule aliyetufunga. Ndo.
Mtani wako unamwombea dua gani tarehe 22 na mechi dhidi ya Wydad Casablanca ambaye alifungwa na Rivers kwenye uwanja wa Rivers pale Nigeria?
Mimi namwombea lolote limkute. Lolote limkute. Ikiwezekana mimi ni mtu wa football, nitakuwepo siku hiyo. Nitakuwepo uwanjani ili niwaone wanavyosema kwamba sisi lolote litakalotokea. Maana Wydad kumbuka ndo anaongoza ligi. Si mtetezi na amechukua makombe mengi kuliko timu nyingine. Kwa hiyo usitegemee ni mechi eti wanaenda kuwadharau tutawafunga.
Wakubwa na wakubwa wenzao.
Wakubwa. Wakubwa. Tutaiona hiyo. Not far. It is the Saturday. Nearby. Let's and watch it.
Lina, utakuwepo?
Nitakuwepo.
Unaiona nafasi ya Yanga kufuzu nusu fainali kwa mchezo huu wa River Home and Away?
Yeah, me I'm seeing it further away. I'm seeing it Young Africans going another level. So believe me or not, tuendelee tu kusherehekea iftari yetu, maana Yanga ndio imetukutanisha. Kwa hiyo na imani itapokea yani nasema pokea. Na kwa Mwamposa sasa. Pokea. Navua uwajati.
Sawa, tuzungumze na dada kidogo hapa naye. Mambo vipi madam?
Safi, sijui wewe.
Safi mzima.
Mzima na
Mwanachama wa Young Africans.
mimi ni mwanachama wa Yanga Africans tawi la Kariakoo Gerezani.
Bana, mchezo dhidi ya Rivers mnaamini mnatoboa siku ya Jumapili?
Kwanza tunamtanguliza Mwenyezi Mungu, tuna imani tutashinda.
Mtashinda.
Tutashinda.
Waambie lolote mashabiki wa Yanga ambao pengine wanaamini pengine hamtotinga nusu fainali.
Nawaambia mashabiki wa Yanga popote mlipo, mjiamini, mjikubali, msikate tamaa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashinda na pointi 3 tutarudi nazo.
Shukrani sana.
Asante.